Kila mmoja katika hawa anafanya kwa siku mema 10 na maovu 10. Ingelikuwaje thawabu na dhambi zao? Mema 10 kwa kima cha chini anacholipwa ana thawabu 100, 10 mara 10 ni 100. Lakini maovu 10 ni 10, dhambi 10. Lakini pia ndo inategemeana na aina gani ya dhambi kafanya na ukubwa wa dhambi yake. Kafanya dhambi kama yenye thamani kama ya kilo ya dhahabu au kama kilo ya pamba thamani yake hadi tofauti. Lakini huyu mtu mema kafanya na mabaya kafanya. Mabaya yake ambayo hayana nyongeza ndo yanakuwa mazito kwenye mizani. Mema yake ambayo yana nyongeza yamezidiwa, yamekuwa mepesi. Ina maana huyu mtu umri wake wote alioishi duniani haya mema alikuwa hafanyi, mabaya ndo anayofanya kwa wingi. Kwa hiyo huku kunako kumi kumi hakuna rekodi inayonakiliwa kwamba leo kafanya 5, 6, 7, hakuna. Huku kunako ya shari maovu ndo muda wake mwingi alikuwa anawekeza huku. Kwa hiyo kuna jaa zaidi huku kwenye uzito, kwenye shari kuliko anavyowekeza kwenye kheri. Sasa mtu mzembe kama huyu hastahiki huruma. Kama mtu anajituma kujua kila jambo jema na wakati nafasi ya kulifanya anayo akalifanya, upande wa mema lazima utakuwa una rekodi kubwa, uzito utakuwa kwa upande wa mema. Lakini kama mtu kaenda mbele ya Allah baada ya kupimiwa amali zake, upande wa maovu ukaonekana mzito zaidi kuliko upande wa mema, huyu ni mtu alikuwa mzembe sana, kazembea kiasi ambacho yale mema iliyokuwa yamesisitizwa kwake kayadharau, kayapuuza, na muda wake mwingi alikuwa anautumia kufanya makosa, kufanya mambo maovu. Kwa hiyo mdundulizo wa maovu yake ukawa mkubwa. Siku alipopimiwa upande huu wa maovu ndo ukawa mzito kwenye mizani. Huyo hastahiki huruma ya Allah. Lakini kama kafanya mema, siku ya kupimiwa mema kafanya na maovu kafanya, lakini siku ya kupimiwa mema yake yakawa yana uzito kwenye mizani, yakayanyanyua maovu, inaonyesha huyu mtu alikuwa ana juhudi kiasi fulani, kajituma na kawekeza upande wa kufanya kheri, mambo yanayotakiwa. Kwa hiyo basi, kwa juhudi yake ya kufanya sana hizi kheri, yale maovu machache yaliyozidiwa Allah anamsamehe. Na pamoja na hayo Allah amesema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki ya Allah vitu vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, kama mtayadhihirisha yaliyomo katika nafsi zenu au mkayaficha. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Llahu, atakwenda kukulipeni kwa hayo Allah. Yani kama mtu ni mwerevu sana, mjanja, anaonyesha sura ya wema mbele za watu, lakini kwenye faragha yake anafanya mbele ya Mola wake shari tupu. Ibda ni kudhihirisha mambo ukafanya na watu wakaona, na ikhfa ni kuficha, ikawa siri yako na Mola wako. Lakini Allah anasema in tubdu ma fi anfusikum, kama mtayadhihirisha yale yaliyoko kwenye nafsi zenu mkayafanya na watu wakaona, au tukhfuhu, au mkayaficha mkafanya wenyewe kwa siri baina yenu na Mola wenu, yuhasibukum bihi Llahu, matendo yenu yote mnayoyafanya duniani mazuri na mabaya, Allah kwayo anakwenda kukulipeni, atayapiga thamani na akulipeni. Baada ya kupigwa thamani matendo yenu, fayaghfiru liman yashau wa yuadhibu man yasha. Sasa hapo ndo atakapofanya maamuzi Allah, atamsamehe anayetaka kumsamehe na atamwadhibu anayetaka kumwadhibu. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah anaweza kila kitu. Msiseme anatisha tu, hawezi kumtia mja wake motoni kama wanavyosema Wakristo.
Anasema hakuna mtu atakaa kwenye moto, kwa sababu Allah anawapenda waja wake, viumbe wake. Jipe moyo hivyo hivyo, alafu ufanye mambo tofauti, utaona kama moto upo kweli au haupo. Allah atakutia motoni, alafu akuulize, akwambie hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndo moto ambao mlikuwa mnaukadhibisha. Afasihrun hadha ama antum la tubsirun, je, hapa mmefanyiwa kiini macho, si moto kweli? Au hamuoni kama huu ni moto? Ni moto kweli unauona na unaambiwa uingie. Islauha, ingieni kwenye huu moto. Fasbiru au la tasbiru, mkivumilia msivumilie, innama tujzauna ma kuntum taamalun. Ingieni motoni mkivumilia humo, msipige kelele mkajikaza kiume au mkapiga kelele, hiari yenu, lakini humo mtaingia, kwa sababu mnalipwa kile ambacho duniani kwenu ndo mlichokifanya. Kwa hiyo wakati ni mali. Mema tunasomeshwa kila siku anayoyapenda na kuyaridhia Allah, na sisi tupo duniani kwa ajili ya mtihani. Tujitume kusoma nini kinatakiwa, basi tutekeleze, huku tukijua kutekeleza kilichotakiwa ndo sehemu ya majukumu yetu tuliopangiwa kuja kuyatekeleza hapa duniani. Fanya, Allah ataona ulichofanya. Kamwambia mtume wake atuambie, waqul i'malu, waambie ewe mtume waja wangu, tendeni yale mlioambiwa, mliopelekewa duniani. Yesu mmeletwa kwa ajili ya ibada. Waqul, sema ewe mtume, uwaambie watu, i'malu, fanyeni matendo mema. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, mkitenda yale yanayopaswa kutendwa, Allah ataona kazi yenu na mtume wake ataona kazi yenu na waumini wataona mlichotenda. Bimaana hakuna aliloagiza Allah ila huwa lina manufaa kwa viumbe wenyewe hapa na wanakokwenda, na hakuna alilokataza Allah isipokuwa lina madhara kwa viumbe hapa na wanakokwenda. Sasa akamwambia mtume awaambie waumini, na sisi ndo tunajinasibisha na imani, waqul i'malu, waambie waumini tendeni mambo mema. Mkijituma kufanya mambo mema, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Allah ataona amali zenu, wa rasuluhu, na mtume wake ataona amali zenu, walmu'minuna, na waumini wataona amali zenu. Yani muumini akitenda wajibu wake, manufaa ya alichotenda yataonekanwa na waumini wengine. Ni maneno ya kiufundi, yamepangika kiufundi. Mukitenda kheri kwa mujibu wa mlivyoagizwa, Allah ataona kwamba nimepeleka duniani waja wangu, wamenifahamu, wamethamini maagizo yangu, wameyafanyia kazi. Kwa hiyo kama kapenda Allah mnachokifanya, nyinyi wenyewe ndo wanufaika wa kwanza kwa kufanya jambo ambalo Allah mmiliki wa ulimwengu huu kalipenda. Atawapa rehema zake, atawaepusha na shari na kila kitu. Allah ndiye atakayeona mwanzo, hawa wako active, wanafanya vizuri, kwa hiyo mtakuwa chini ya hifadhi yake, mambo yenu yatanyoka. Wa rasuluhu, na mtume wake ataona. Kawekwa mtume nafasi ya pili, ingawaje ni binadamu kama sisi, lakini weye na mimi hatuna uwezo wa kubuni jambo jema tukasema ninambunia Mola wangu jambo zuri, mwenyewe atalipenda. Hakuna mtu anayefanya amali njema kwa kuibuni mwenyewe. Amali ili iwe njema lazima iwe ile ile aliyoitaka Allah akakuagiza wewe ufanye. Na atakuagiza vipi? Anakuagiza kwa kupitia huyu mtume aliyemtuma. Kwa hiyo huna amali njema binadamu muumini utakayofanya itakapokuwa imekosa muongozo wa mtume. Amali yako ili iwe njema lazima ifate procedure, utaratibu alopewa huyu mtume aliyetumwa kwenu. Ndo mara nyingi watu huwa tunasisitizana ufate Qur'ani na Sunna. Sunna ndo huo muongozo wa mtume. Kwa hiyo ukifanya amali yako haikubaliani na alichoongoza mtume, hata mwenyewe ukaiona nzuri haikubaliwi.
Amali yako ili iwe njema lazima ikubaliane na mwongozo wa Mtume. Mtume kafundisha hichi, Mtume kapenda hichi, Mtume kahimiza hichi, hicho ndo kitakuwa amali njema. Kwa hiyo ukifanya amali yako mpaka Allah aikubali, lazima iwe imepitia kwa huyu mtume aliyemtuma. Na siku ya Kiyama huyu mtume ndo shahidi wetu wa kwanza. Ukilikoroga ukasingizia ndivyo alivyofundisha mtume, mtume ndo shahidi. Wewe uliwafundisha hivi, ndo nilivyokutuma. Kwa hiyo ukifanya sawa, hata mtume anakukalia ushahidi, hivi ndivyo nilivyofundisha, kwa sababu ndivyo ulivyonituma. Kapatia, kazi yako haitokwenda bure. Ikitofautiana tu na mafunzo ya mtume, hiyo inakuwa sio. Umetoa wapi? Nani kakwambia ufanye hivi? Huwezi kubuni mwenyewe mambo ukasema haya mazuri Allah atayapenda. Lazima yafuate utaratibu wa yule mtume aliyemtuma na kitabu alichoteremsha. Na la tatu akasema walmu'minun, mkitenda mema wataona waumini, kwa sababu yote yale ambayo yamehimizwa kwetu yana faida kwetu wenyewe. Kwa hiyo mtu ukiwa mwema, una tabia njema, una manufaa kwa watu, watu watanufaika na kuwepo kwako hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kuwakagua wagonjwa. Miongoni mwa dua nyingi anazowaombea wagonjwa, basi huwa anawaombea wapate afya, wapone, ili wanufaike Waislamu na Uislamu kwa uhai wao. Anamwangalia mgonjwa, anamwombea dua ya kupata nafuu, halafu anamwambia Allah akuponye ili uendelee kuishi, unufaike Uislamu na Waislamu kwa kuwepo kwako. Kwa hiyo kila mtu hapa duniani anatakiwa awe ni muhimu kwa watu wengine. Ukiondoka watu wasikitike, tumeondokewa. Sio unaondoka watu wasema alhamdulillah, bora lilivyokwenda mwana kwenda khabithi lile. Wewe ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo kama unafuata utaratibu, umenyooka, Allah atapenda kazi yako, mtume ataikubali siku akija akitakiwa atoe ushahidi, itakuwa imefata utaratibu, na waumini pia watakuwa wanakuunga mkono kwa sababu wamenufaika na ulichofanya katika dunia hii. Si unaona mfano kwa haya maneno niliyoyasema hivi punde, Mtume ametuhimiza sadaka, si kutoa pesa tu. Amesema sadaka hata kukutana na ndugu yako kwa uso wa tabasamu. Kwa hiyo kama tuna utamaduni wa kutoleana salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ni matamko tu unatamka kinywani, lakini yamefanywa ni ibada, kwa sababu ni dua. Wewe unamuombea ndugu yako amani. Sasa haiwezekani na haimkiniki mtu aliyemuombea ndugu yake amani, yeye ndo awe wa kwanza kumvunjia amani. Kama tunatakiana amani na kheri, si sote tutaishi maisha mazuri. Ukinitakia mimi salamu, ukinitolea salamu, unaniombea kwa Allah salama na rehema zake na baraka zake. Amesema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, salamun qawlan min rabbir rahim. Hii salamu tu ni maamkizi ya kiibada, ni kauli inayotoka kwa Mola mwenye rehema. Sasa kama ndugu yangu kanitakia salamu, kanitakia amani kutoka moyoni kwake, lazima afurahishwe na mimi kuwa kwenye amani. Ikija kitu tofauti, nikikosa amani na yeye anakosa amani. Kama tunaishi hivi kwenye udugu wa kidini, kila mmoja akawa ni muhimu kwa maslahi na ustawi wa mwenzake, hii dunia si ndio ingekuwa pepo kabla hatujaingia peponi? Kwa hiyo ukiwa wewe ni mwema, waumini wote wataona wema wako, kwa sababu watanufaika na wema wako. Utakuwa wewe ni mwema kwa Mola wako, mwema kwa mtume aliyetumwa, na ni mwema kwa watu wote pia. Kwa hiyo jaribu kujiona kwamba mimi ni kiungo muhimu hapa duniani, sio kwangu mimi binafsi tu au kwa familia yangu, lakini nahitajika kuwepo kwangu mimi duniani, uhai wangu uwe una manufaa, uwe una faida kwa watu wengine. Watu walikuwa wanatoa roho zao.
kwa kupigania dini. Wakati angekaa nyumbani kwake na familia yake angelikuwa yuko salama, lakini yeye kujitolea kwake huku nyuma akawapa faida watu wengi waliobakia, wanawake, watoto, walemavu na jamii pana ya watu ambao wanapenda kuishi kwa raha na kwa amani, ambayo amani yao ilikuwa inatoweshwa na maadui. Hawa wachache waliojitokeza kuwakabili maadui wamewalinda wengi ambao salama yao ilikuwa mashakani, wamefanya amali ya kheri. Kwa hiyo kama tutafanya mema, basi inakuwa manufaa ya wema tunaofanya haiishii kwetu sisi peke yetu, wananufaika wengi na wema ule, na ndio maana panapatikana thawabu. Kadiri ya manufaa unayotoa kwa watu ndivyo ambavyo na wewe unapata thamani kubwa ya malipo. Kuna misemo wanasema wanawachuoni, kwa mfano, khairu nasi anfa'uhum linnasi, mtu bora katika jamii yoyote ni yule ambaye manufaa yake kwa hiyo jamii ni makubwa zaidi. Kadiri ukiwa na manufaa zaidi kwa watu, basi wewe ni mtu bora kwa watu. Sio wewe unawaibia, unawatesa, unawasingizia, unawatukana, unafanya hivi, huwezi kuwa mtu bora. Kwa hiyo tumesoma hadithi hapa ya kwamba mtu anatakiwa ajue thamani ya wakati wake na achague mambo ya kufanya ili kwa matendo yake apate faida ya kipindi chake cha muda cha duniani na kipindi cha milele kwenye maisha yajayo ya akhera. Nimalizie maneno yangu kwa kwenda kwenye Suratu Al-Baladi. Labda nianze kwenye aya ya 8 pale. Allah amesema nyuma kidogo, laqad khalaqna al-insana fi kabadi, mwanadamu tumemuumba hapa duniani apitie shida kwanza. Kabadi ni shida, tabu. Hakuna mtu anaishi hapa duniani kwa raha, hata akawa tajiri ana shida zake, hata akawa mtawala naye ana shida zake, na humpelekea wakati mwingine mtawala shida zake mpaka adhalilike kwa mganga tu wa kienyeji. Anaona salama yake yeye aende kwa wazee wa busara kidogo wamkinge na shari za maadui zake, au wampe kiki kwenye matilaba yake anayoyatafuta. Anaathirika, anakwenda kwa mganga, japo hana manufaa anayompatia, lakini imani yake ikishakuwa kule, basi anakwenda. Kwa hiyo laqad khalaqna al-insana fi kabadin, mwanadamu tumemuumba kwa maisha yake haya ya kwanza lazima apite kwenye shida na misukosuko. Hapana raha duniani ya kuendelea, kama wanavyosema ndugu zetu wazee wetu wa Pemba wa zamani wale, wanamsemo wanasema ulimwengu hauraha, dunia si mahala pa raha. Sasa binadamu kaumbwa hapa duniani, maisha yake ni shida, asumbuke, lakini hiyo shida anayoipata hapa ndo ajira yake, analipwa. Unalipwa kadiri ya usumbufu unaopata wewe, unalipwa, mradi ukae kwenye mstari tu, wewe umenyoka. Lakini Allah anasema ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hivi binadamu hufikia kiwango akafikiria hakuna anayemweza. Kwa mfano, yeye anajiona ni jamadari wa jeshi, nchi nzima kaimiliki yeye, ndo yeye, kaaminiwa kwa ulinzi wa nchi. Au ajione yeye ndo rais, amiri jeshi, hata hilo jeshi yeye ndo anatoa kamandi yeye. Sasa anafikia kuona kiburi, sema mimi sina pa kushtakiwa hapo, hakuna anayeniweza yeyote. Anafikia makamo hayo, yaani hata akiletewa la Mungu analikataa. Sasa Mungu hana nafasi hapa, hapa Mungu ni mie, kama alivyosema Firauni na Namrudi na wengineo. Huwa na kibri binadamu anapojiona yuko kwenye nafasi fulani hivi na mambo yake yamenyooka. Innal insana la yatgha arraahu istaghna ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahadun, huwa anadhania mwanadamu kwamba hawezekanwi na yoyote. Yaani wewe unafikiria katika ulimwengu huu hakuna anayeniweza mimi, nafanya lolote ninalotaka na hakuna anayesubutu kufanya chochote. Binadamu kweli hufikia hapo, yaani hata ile nafasi ya Mola wake pia kaiondosha.
Kwa sababu Allah hajaja kufanya mkutano wa hadhara hapa, hajamuona akikasirika anakuwaje, basi yeye hufikiria hata huyo Mungu hayupo, tunadanganyana tu. Anafanya yale yaliyo ndani ya uwezekano, kila analoweza kufanya binadamu yeye anafanya tu. Yahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Yaqulu, huwa anathubutu kusema binadamu, ahlaktu mala lubada, hapa nimetumia hela nyingi, nimeteketeza pesa tele kwa ajili ya kuwadhibiti dhibiti watu wa dini hawa. Asili ya kushuka hizo aya, walijinasibu matajiri wa Maka kwamba tumetumia pesa nyingi kumdhibiti Muhammad na kumfanyia uadui, na walikuwa wanatamaa watamuweza, walikuwa wanapeana moyo, subirini, hana muda mrefu atafariki, tutamuua tu, tukimuua na ile jambo analohubiri litakuwa limekwisha, tutaling'oa mpaka mizizi yake, turejee na dini yetu ya wazee wetu. Ayahsabu an lam yarahu ahad, Allah anauliza, hivi anafanya uadui anaofanya mpaka anajisifu, anafikiri haonekanwi na yoyote? Ile ya mwanzo kasema ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, anafikiri hawezekanwi na yoyote. Lakini anaposema yakulu ahlaktu mala lubada, anasema nimeangamiza mali nyingi kumdhibiti Muhammad na dini yake. Ayahsabu an lam yarahu ahad, yani kule kufanya maovu halafu ukajisifu hadharani, unadhani kwani huonekanwi na yoyote? Ayahsabu, anadhania binadamu, allam yarahu ahadun, kwamba haonekanwi na yoyote. Hayo anayoyasema anavyojisifia, kama anadhani haonekanwi hivi. Alam naj'al lahu ainaini, huyu binadamu si tumemuumba ana macho mawili, haoni alama za kimaumbile zinazoonyesha uwezo wa Mola wake? Ndiyo, Mungu haonekani, lakini hata alama za kimaumbile zinazoonyesha yuko Mungu muweza, kwa macho yake haoni. Walisanan wa shafataini, tumemjalia anao ulimi anaongea, basi haulizi. Kama kuna mambo hayajui vyema, si aulize wenye kujua. Lisanan ni ulimi, wa shafataini na midomo miwili. Midomo miwili, mtu hana midomo miwili kwamba vinywa viwili, midomo miwili. Shafataini ni haya mabango unayosemea, la juu na la chini. Ndio hili la juu linaitwa shafatul ulya na hili la chini linaitwa shafatus sufla. Shafataini. Kwa hiyo kwa kupitia ulimi na hiyo midomo yako miwili wewe unaongea maneno mazuri tu, watu wakacheka wakafurahi, mengine ya kuhuzunisha, mengine miadi mkapeana, unaongea. Sasa si uulize, macho uonee vilivyoumbwa. Ukiviangalia vilivyoumbwa utamjua muumba, lazima utamjua muumba na uwezo wake utauona kupitia alivyovifanya. Mdomo unaouliza basi usiongee maovu tu, uliza na ya kheri ufahamishwe. Wahadainahu najidaini. Isitoshe, pamoja na kumuumba vizuri tukampa nyenzo, tumempa na hidaya, tumemuongoza njia mbili binadamu, tukamwelekeza hii ya kulia ndo ya kheri, hii ya kushoto ya shari. Pita ya kulia upate kheri, ukipita ya kushoto unakwenda kwenye shari. Kila kitu binadamu kawekewa mbele yake. Kuumbwa kaumbwa vizuri, vimeanzwa vitu vya kimaumbile, macho, bila shaka masikio yanaingia, pua, ulimi, midomo. Halafu ukaletewa na hidaya, ndio hiyo najidaini, umeletewa hidaya, kitabu, mtume, ukaelekezwa la kheri na la shari, hukuachwa hivi hivi tu upotee. Sasa kuna sababu gani ya binadamu kupotea wakati nyenzo na matayarisho ya kuwa yeye aishi vizuri kakamilishiwa? Tatizo ni moja tu, kwa mujibu wa hizo aya Allah anasema falaqtahamal aqaba, kinachomponza binadamu hataki usumbufu. Kumetumika maneno mawili kwenye hiyo aya, yanahitaji kidogo maarifa ya ziada kuyafahamu.
Falaqtahama alaqaba. Iqtahama masdar yake neno, masdar ya neno aliqtihamu, na alaqaba ni alaqaba yenyewe ndo masdar. Sasa iktihamu maana yake ni kupita mahala finyu, na ukaambiwa hapo mahala finyu, njia hiyo nyembamba, lazima upite hiyo, tena upite haraka. Ukikaa ukizembea muda ukiwa mrefu utateketea. Pita hapo tena haraka. Sasa kitu kinachopita kwenye njia finyu na kikapita kwa spidi kubwa, basi athari yake inakuwa sio ya kitoto. Kama maji ukiyatoa kwenye bomba la inchi 4 au bomba kubwa lile la njiani la futi 2, halafu ukayategea paipu nyembamba ya hafu inchi, angalia presha yake inavyokuwa. Maana huko yanakotoka yalikuwa yamejitanafasi kidogo, halafu yakafosiwa kupita kwenye kijia chembamba, yanapita na presha kubwa. Yani ukiyafungulia kwenye ndoo unaisikia ndoo karibu itoboke. Mnafahamu huo mfano eh? Sasa huu mfano upo kwenye hiyo aya, Allah ametufahamisha na anasema katupa akili, katupa elimu, katufahamisha. Kinachomsumbua mwanadamu mpaka akaenda motoni, falaqtahama alaqaba, hataki kupita njia yenye usumbufu, na hiyo njia ni lazima yeye apite ndo afikie kwenye manufaa yake. Kwa hiyo iktiham ni kupita kwenye njia finyu kwa muda mfupi, na alaqaba ndo njia ambayo ina tabu kupita. Njia yenye tabu kupita ndio inaitwa aqaba. Kama mtu kuambiwa achukue kipeto cha kilo 100 au kilo 50, kilo 80, apande nacho mlima au ngazi za Michenzani, na mtu anakaa ghorofa ya 7, si mchezo, habari yake nzito. Uwe na mzigo alafu upande ngazi ta ta, hiyo ndio inaitwa alaqaba. Njia kidogo inakuwa na usumbufu. Sasa kwa mfano huu, njia gani yenye usumbufu binadamu anayokwepa kupita? Ni njia ya kufanya kheri, kwa sababu binadamu anapenda awe huru, hataki kudhibitiwa, hataki awe mtumwa, na Allah anasema sisi ni watumwa wake. Antum abidi, nyinyi ni watumwa wangu. Sote sisi ni ibadullahi au ibadu rahmani. Sasa jukumu la mtumwa ni nini? Ni kutumika. Sasa binadamu hataki kutumika, anatangaza yeye mapinduzi ya kujikomboa kutokana na huo utumwa. Hataki awe mtumwa hata wa Mola wake. Utumwa kwa binadamu sio mzuri, lakini we mtumwa wa Mola wako unakataa utumwa, hupendi ya kutume umtumikie. Hili ndo linalomponza binadamu. Kwa hiyo kama ni kuingia utumwani, mimi sitaki niwe mtumwa, nataka niwe huru. Hataki yabanwe, hichi usifanye, hichi fanya, hataka achague mwenyewe. Kile alichoambiwa usifanye, madam kakipenda ndo anaenda kufanya. Hichi alichoambiwa hichi muhimu usiache, yeye asipoona faida yake kwa sasa anaachilia mbali. Hichi ndo kinachomponza binadamu. Anataka awe huru kufanya analopenda mwenyewe, hataki kudhibitiwa akaelekezwa fanya hivi na usifanye hivi. Hiyo ndo iktihamul aqaba, anakataa hilo mwanadamu, na sote ni mashahidi juu ya hilo. Tunapenda tuwe huru, usiibe, unasema asiyeiba nani bwana? Mtu anaaminiwa, akikabidhiwa kijiidara hivi, basi kiidara inakuwa kinakufa mikononi mwake, mpaka bosi wake analalamika, wanaiba sana watu. Yeye anaona kitu chepesi tu cha kawaida tu, anaona hajamuibia mtu, kumbe katuibia sote. Sisi tunalalamika huku mambo magumu, haki zetu zinaingia kwenye mifuko ya watu wachache, hatutimiziwi. Watu wanadai tu, wanakimbilia tu madaraka, lakini hawayatendei haki madaraka. Yote ni kwa sababu hawamfahamu muumba wao na wanapenda akili zao ziwaamulie wanachotaka wenyewe, hawataki kuongozwa. Falaqtahama alaqaba wama adraka mal aqaba. Allah akafundisha vizuri kwa kuuliza maswali.
Wewe utaijuaje hii al-aqaba, njia yenye usumbufu ambayo mwanadamu anaikwepa? Wama adraka, kitu gani kitakujulisha mal aqaba? Ufahamu aqaba ndo nini? Aqaba, njia yenye usumbufu, ni kufanya zile amali ambazo Allah kaziona ni muhimu wanadamu wafanye, lakini mwanadamu anasema hizi ingawaje kwake yeye muhimu, mimi sizioni umuhimu wake. Kama zipi? Faku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama ulaika ashabul maimana walladhina kafaru biayatina hum ashabul mash'ama alaihim narun musada. Amali ambazo zina usumbufu kwa watu wanazozikwepa ni kama faku raqaba, kusaidia kutatua shida za watu. Raqaba ni kama utumwa, watu wako utumwani au wako mahabusu, wafungwa, wengine wako kubambikiziwa kesi. Wewe likikuuma lile la kwa watu binadamu kamili, wenye wazee, wenye ndugu, wenye wake, wanategemewa, wanadhalilika vile, ukatafuta solution. Kwa nini tusitengeneze utaratibu haya mambo ya jinai yasitokee? Kuna nchi za wenzetu huko mpaka magereza sasa hivi yanauzwa, wamefanikiwa kudhibiti uhalifu. Kama Netherlands walifanya research, kwa nini watu wanakuwa wahalifu, tutaukomeshaje uhalifu? Allah kawabarikia makafiri, lakini wamemudu. Nasema wamefanya research, wakatafuta vyanzo vya uhalifu, wakastadi vipi tutadhibiti, wakafanikiwa baada ya miaka mingi lakini ya kazi. Sasa hivi magereza hakuna, kama yako yatakuwa mawili matatu, kwa sababu rare cases zinatokezea za watu wanao misbehave wakafanya makosa, lakini wamefanikiwa. Sasa njia ngumu ni ile Allah aliyotoa agizo, jalini shida za watu na mzitatue. Alipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini hakuna ulimwenguni, yeye ndo katumwa aje airejeshe dini, si mnajua hivyo? Kawakuta watu kwenye ujahilia, wanauana ovyo, wanaibiana, wanaivi visasi visivyokwisha. Tizama kazi aliyoifanya kwa muda wa miaka 23 na tija yake iliyozaliwa. Katengeneza kizazi kizuri chenye kuonyesha haki, ustaarabu, uadilifu, uaminifu ukajengeka katika eneo kubwa la ulimwengu kwa kazi yake aliyoifanya ndani ya miaka 23. Kwa hiyo ni malengo ya Allah watu watumie vipaji vya kimaumbile walivyopewa, waifanye hii dunia ni mahala pa kheri, wafanye mema. Ndo kama iliyosema Allah ataona, mtume ataona na watu wataona. Kwa hiyo faku raqaba, mtu kukaa akafikiria kuondosha matatizo alionayo mwingine ni amali njema, ina thawabu kubwa mbele ya Allah. Lakini mtu haangalii ukubwa wa thawabu atakazopata kwa kufanya kazi hii, yeye anaangalia maslahi yake binafsi kwa akili yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo hatizami hii ni aya, Mola wangu kasema, mtume kasema, hivyo vitu hataki. Ana akili yake na elimu yake ya chuo kikuu vinamtosha. Yeye ni mahesabu ya kutaka awe tajiri, awe na pesa nyingi na maisha ya fahari. Njia yenye shida kwake aliyokataa kupita, faku raqaba, kuondoa matatizo kwa watu wenye matatizo. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au jengine ambalo ni zito linawashinda watu ni kusaidia chakula kwa watu wenye dhiki siku za njaa. It'amun ni kulisha chakula, fi yawmin dhi masghaba, kwenye siku za njaa, ukame umeshtadi, watu wakakaa wakafikiria tutapunguzaje makali ya maisha kwa watu wetu. Hili ni amali kubwa mbele ya Allah ya kumweka mtu Firdausi, lakini tizama inavyopuuzwa na watu. Ndio ile falakta hamala aqaba, hawataki kujituma kufanya amali zenye kheri zenye thawabu nyingi, ndio kama hizo.
Shida za watu, dhiki za watu, wewe ukae katika nafasi ya wanaoshughulika na wanaojali kutatua shida za watu na kuwaondolea watu dhiki walizonazo. Ni amali njema mbele ya Allah, zina thawabu kubwa sana. Watu wanazipuuza, hawataki kushiriki kufanya, kwa sababu ni binafsi. Kila mmoja anataka hiyo amani, hiyo kheri apate yeye mwenyewe binafsi, hafikirii watu wengine. Kumbe kukaa ukafikiria watu wengine ni amali bora sana mbele ya Allah. Lakini haitoshi kuwa umefikiria na ukafanya. Thumma kana min alladhina amanu, kesha atakayeweza kuyafanya hayo mambo bora lazima sharti awe ni muumini. Kana awe mwenye kuyafanya hayo, min alladhina amanu, ni miongoni mwa watu walioamini. Imani ndiyo fekta muhimu ya kukubaliwa amali zako zote unazofanya. Huna imani kwa Allah na unayoyafanya yatakuwa ni misaada ya kibinadamu tu, hayawi amali njema. Thumma kana min alladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama. Kesha mwenye kujituma kufanya hizo amali njema, yeye mwenyewe awe ni miongoni mwa waumini wanaoshirikiana pamoja, wakahusiana kusubiri na wakahusiana kuoneana huruma. Ulaika ashabul maimana, hao ndio watu wa peponi. Ashabul maimana ni watu watoshika njia ya kulia, watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia na wanaenda janna. Walladhina kafaru, lakini watu watakaokataa hii mipango ya Allah, wakaikataa, wakaikufuru, wakafanya watakavyo. Walladhina kafaru biayatina, wale watakaozikufuru aya zetu zinazowaelekeza fanyeni hivi, musifanye hivi. Hum ashabul mash'ama, hao ni watu wa kushotoni, bimaana wameshika njia ya motoni. Alaihim narun musada, juu yao kutakuwa kuna moto uliofungiwa. Yani wanawekwa kwenye compartments ambazo ziko sealed, humo ndani hamutoki kitu wala hamuingizi kitu. Kilichoko nje hakiingii humo ndani, na kilichomo humo ndani ni moto, ni adhabu, hakitoki nje, hamna kinachopungua, ni adhabu tu. Kwa hiyo sisi tupo duniani, kwa kusummarize maneno yangu ya muda mrefu, tupo duniani kama watahiniwa, ni mahala pa kufanya. Tunachokifanya leo kinahifadhiwa, iko siku, ndo hiyo siku ya Kiyama, ndo siku yetu ya kuja kupewa matokeo. Tujihurumie, kila mmoja atumie wakati wake, afanye yatakiwayo ili ajiwekee rekodi njema, hatimaye siku ya kufa ikifika angalau afarijike. Anasema nimetumia wakati wangu vizuri, nimefanikiwa kwa kiasi cha 75%. Hata kama usipopata 100%, 75, 80, ukipata hata 60 sio mbaya. Si zidi tu mezani, basi jitume ufanye yale yenye kheri. Tena imani yako iwe nzuri, maana ndo sharti la kukubaliwa amali zako. Kuwa na imani ya kidini, umjue Mola wako, halafu yote unayoyafanya uyafanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yako ya duniani ndio yatakuwa maisha ya kiibada, na siku ukifumba jicho muda wako ukisha, unaondoka vizuri, umetumia wakati wako vizuri, na unakokwenda unapata faraja ya kupokelewa kwa kukubaliwa amali zako. Ukifanya tofauti utajichukia mwenyewe siku roho yako ikitoka. Utaomba muda wa nyongeza, hakuna. Kila mtu aliyefanya vibaya siku ikichukuliwa roho yake huomba muda wa nyongeza. Anasema rabbi rjiuni, Mola wangu nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nipate kufanya yale mema niliyoyawacha. Wapi? Hakuna mtu anayeongezewa muda. Innaha kalimatun hiya huwa qailuha, yale yatabaki kuwa ni maneno tu mtu pale anayasema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, kitakachowakabili mbele yao ni kukaa kwenye kizuizi cha barzakhi mpaka siku ya kufufuliwa. Naona nifikie hapo, natumai nimefahamika vizuri. Allah atunufaishe kwa kichache ambacho tumekumbushana, na siku zetu zijazo ziwe bora kuliko siku ambazo tumeshazitumia huku nyuma. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.